Tabora United ni katika vilabu ambavyo vilifungiwa na FIFA ya visisajili mchezaji yoyote mpaka pale ambapo atakapokuwa wamemalizana na wachezaji ambao walikuwa wana wadai. Kesi yao ipo exceptional kidogo, na ndio maana unaweza ukaona mpaka leo bado wapo kwenye ligi mpaka leo bado. Tunaamini kwamba FIFA wataiattend hiyo changamoto yao, wataimaliza ili waweze kuendelea. Walikuwa na madeni makubwa, sisi sote ni mashuhuda. Wamepambana, wameweza kulipa na hizo evidence za kulipa wanazo, na ndio sababu mpaka leo hii Tabora inasomeka kama ni timu ya ligi kuu. Tofauti na hivyo, tafsiri yake ni kwamba ilikuwa inaondolewa kwenye ligi. Kwa hiyo Tabora wamepambana, wamelipa. Changamoto nayoiona kubwa ambayo mpaka sasa hivi imefanya FIFA wasiweze kuwafungulia, anatafutwa sasa huyo ambaye wanasema nini, ni mdai, mdeni ama mdai, anatafutwa sasa huyo aweze kuthibitisha ya kwamba lile deni ambalo lilikuwa linadaiwa na Fountain Gate kwamba tumemalizana na wamenilipa kwa wakati bila changamoto yoyote. Changamoto za mawasiliano sasa baina ya FIFA na huyo mdeni ndio changamoto ambayo inafanya mpaka leo Fountain Gate wasiweze kufunguliwa ili ya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata FIFA wenyewe wanaridhika kwamba Fountain Gate wamelipa, na ndio msingi wake wa kuona kwamba ni genuine case, ni kesi ambayo iko exceptional kidogo. Kama huyu alikuwa anadaiwa amelipa kwa wakati, documents zote zinaonyesha kwamba amelipa na tumejiridhisha amelipa, lakini tu kwa sababu ya huo utaratibu mpaka wamsikie huyo mdai ama huyo anayedai wasikie kauli yake, ndio imepelekea kufika hapa tulipofika. Lakini FIFA wamelipokea, na kwa sababu ni genuine case pia wameipokea katika sura hiyo, yani wameipokea katika sura kwamba Fountain Gate hana deni katika hili, lakini kwa sababu utaratibu ni lazima tuone namna gani ambavyo tunamsikiliza huyo ambaye aliyekuwa anadai, basi imetufikisha hapa tulipofika. Lakini TFF na FIFA wana mawasiliano ya karibu, wanaendelea kulitafutia utatuzi. Nafikiri baina ya leo tutakuwa limekwisha and then tutakuwa tunaendelea na utaratibu kama.
Na akiongezea katika eneo hilo, Almasi Kasongo anasema changamoto kubwa ya kuto kukamilisha usajili kwa wakati ipo kwa klabu zenyewe ambazo zinashindwa kufuata utaratibu uliowekwa, jambo ambalo linasababisha baadhi ya klabu kupata leseni katika dakika za mwisho kabisa.
Changamoto zinazojitokeza nyingi, na ndio maana nikazungumzia kigezo kimojawapo katika vigezo vitano vya club license, na ndio maana nimekuwa nikilizungumza sana kwamba vilabu vina jukumu la kuajiri watu waliobobea, watu wenye uzoefu, watu wenye sifa ya kuweza kufanya hizi kazi za kila siku za vilabu. Ukitazama msingi mkubwa, sio kwamba vilabu havina pesa, hapana. Yani wakati mwingine inatokea kwamba kuna utaratibu pale unarukwa. Mathalan, badala ya kwenda TFF mtu anakwenda moja kwa moja BMT, si ndio? Sasa ukishaenda moja kwa moja BMT, BMT anashindwa kukusaidia, anasema hapana, mimi ili niweze kukusaidia lazima huyu mtu mwenye jambo lake, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ajiridhishe kwamba hawa wachezaji ambao wewe umewaleta kwangu waweze kupata vibali, wamekidhi matakwa yote ya kikanuni, ikiwemo wana mkataba na hiyo timu husika ambayo nataka kumsajili, ikiwemo kwamba wana ITC pia, yani akijiridhisha TFF ndio sasa anamwandikia barua BMT, yani anauanzisha sasa mchakato wa ukamilifu wa vibali.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inajitokeza kwa vilabu ni badala ya kuanzia TFF mtu anaanzia BMT. BMT anasema hapana, unatakiwa uanzie kwanza TFF, afu ukishatoka TFF ukija kwangu hapa mimi ndo napaswa kuendelea na utaratibu 1 2 3 4 5. Alkadhalika pia Wizara ya Kazi na Uhamiaji hawawezi wakaendelea na mchakato kama hujatokea BMT, kama hujatokea TFF. Kwa hiyo kumekuwa na huo mkanganyiko, mwisho wa siku wanazigharimu timu zao.